Ba'di.
Allahu akbar.
Waislamu, nimepatwa na shauku, makamu niliyosimama ni makubwa kuliko mimi. Toka nimeumbwa, hii ni mara yangu ya kwanza kusimama katika nafasi hii. Inawezekana nyewe mnaokuja mnaona hapa ni mahala pa kawaida. Sie tunaotembea tunajua thamani na nafasi ya mimbari ya veterinary katika Uislamu.
Takbir.
Wakati mwingine kumjua bwana huyu, sisi tunapata heshima katika baadhi ya miji. Yaani watu wanatuheshimu kwa kuwa tunamjua Sheikh Kishki. Ni jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa thamani hii iliyostahili na zaidi, kwa sababu anayoyafanya ni kazi ya dini, ni kazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimetanguliza maneno ya mwanachuoni mkubwa, wa yusbihu kullu insanin haditha ba'di. Shekhe amesema tuwe na desturi ya kudumu, ndio hutuba yetu ya leo. Nimesikia mwanzo mpaka mwisho, nami salamu yangu ni maneno haya aliyosema mwanachuoni huyu. Ukiachana, tukiendelea kudumu tunapata thawabu, lakini historia ya mwanadamu itatajwa baada ya kufa kwake kutokana na matendo anayoyatenda. Wa yusbihu kullu insani haditha ba'di, kila mwanadamu atakuwa historia baada ya kifo chake. Kama leo watu wa CCM wakikaa katika CCM yao wanawataja wakina Nyerere na wengineo. Watu wa mpira wakikaa katika mpira wao wanawataja wenye mpira wao. Sikwambii watu wa mziki pia, yupo Bob Marley leo watu wanakaa wanamzungumza. Kwa nini? Wa yusbihu kullu insani haditha ba'di, kila mwanadamu atakuwa historia baada ya kifo chake. Mimi na wewe hivi ushachagua jambo kwamba mimi katika maisha yangu hiki kidogo ndo kitakuwa ndo daima nakifanya, ili nikifa watu wa mtaani kwangu waseme, ah, jambo fulani fulani alikuwa amelidumisha. Imekuwa ndiyo historia yako, kwamba wewe jiwekee tu, unakuwa kila Ramadhani au kila mwezi unachagua watu 10 wa kuwapa sadaka. Wale watu 10 wewe kila mwezi ikifika unawapa. Likidumu hilo, maana yake ukifa watu watakutaja kwa jina lile. Kwa nini? Wayusbihu kullu insanin haditha ba'di. Sisi watu wa pwani, kuna wazee wetu wa pwani wamepata umaarufu kwa vitu vidogo. Ilikuwa ukisafiri kuna mahala mnapumzika, hapo mnapumzika kuna mti. Basi kuna mzee amejiwekea ada, anaweka mtungi ndani yake, anaweka maji na kikombe. Yeye mwenyewe anakaa kijijini huko, lakini pale barabarani kawawekea wasafiri maji. Basi inakwenda inafika mahala, bwana wewe tunapumzika wapi? Kwa mzee Mbonde kwenye mtungi. Watu wanapanga kupumzika hapo. Kwa nini? Wayusbihu kullu insanin haditha ba'di. Alhamdulillah, shekhe wetu yeye alichojianzishia ni mashindano ya Qur'an. Leo amekuwa logo yetu wa Tanzania. Ukizungumza mashindano ya Qur'an tahfidh, unamsema Sheikh Kishki, na ulimwengu mzima mwaka huu umejua yuko mtu Tanzania ameidumisha Qur'an, na wewe tafuta la kwako la kudumisha. Wayusbihu kullu insani haditha ba'di fakun hadithan hasanan liman wa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.